कल रास्ते में गम मिल गया था, लग के गले में रो दिया।
Okay.
जो सिर्फ मेरा था, सिर्फ मेरा, मैंने उसे क्यों खो दिया।
Basi nichukue fursa hii adhimu kukukaribisha tena katika sehemu ya 168 ya Love and Secret. Na hii ikiwa sauti ya The Viper, MAPI DJ, Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636 au 0621 443 440. Basi bila ya kukupotezea dakika, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 168 Love and Secret, yani 168 ya mapenzi na siri. Lakini bila kusahau hii sauti The Viper, MAPI DJ, Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol.
Dikkat çekici kıyafetler giy. Ezgi'nin
Alimwambia kaka Pilot amenipa hii mbinu,
Sen bunları benim için mi?
kwa hiyo umevaa hivi kwa ajili yangu?
için giy.
Aliambia ndiyo, ni kwa ajili yako, nikavue ama
Sen ne güzel seviyorsun.
pia ni vizuri, unanipenda sana jamani. Basi bwana akamkusanya, alimkumbatia, alimuwao kakaako asigande nini, alafu baadaye anakuja kuzinduka tena, anacheka kweli kweli, anafurahi, anaambia nimekuja hapa kukuomba msamaha,
Ben için geldim. Akşam söylediklerim için kusura
nisamehe kwa kauli ambazo nilikuwa nimeongea jioni ya jana.
Müsaadenizle.
Kwa ruhusa yako. Ndio, nimekuruhusu, ondoka tu. Kwa ruhusa yako mwenyewe naomba ujiondoe, sihitaji kukuona.
Geçmiş olsun.
Basi mambo yabaki kama zamani, hatuna haja ya kukasirikiana.
Geleceğim.
Adija baye alikuwa anamwaga Aldijan. Sijui kama ni yale yale maneno ama kuna kiwivu cha mapenzi hapa.
Efendim.
Mara simu ilikuwa inaita. Nani? Yakubu hapa, nataka niongee na Ali.
Ya
Ali, kuna mtu anaitwa Yakubu anataka kuongea na wewe.
Özlem Hanım bakın.
Mrs. Lem, naomba unisikilize. Wewe ndio unisikilize mimi sasa.
Bir daha hayatıma sakın ola bu
Sihitaji kuona pua yako tena katika maisha yangu.
haddini bilsin. Tamam mı?
Kila mtu abaki kwenye sehemu yake.
İyi günler.
Sihitaji kukuona. Uwe na siku njema. Du, ni maneno yale yale ama there is something behind.
Kızdıysa?
Mama, kwa nini unakasirika lakini? Ah, sijakasirika mwanangu. Kwa nini kasirike? Mimi niko sawa tu. Kamkiss. Jamani, mwe mnawakisi watoto wenu, hasa watoto wa kike. Baba, mkisi mwanao, kwa sababu unapomkisi anaona ni jambo la kawaida.
Hallederim.
Mwambie kwamba unampenda ili iwe jambo la kawaida, ili mwingine akimwambia nampenda
Sağ ol.
Ne peşindesin?
ajue hata baba pia ananipenda, ili mwingine akimkisi ajue hata baba pia huwa ananikisi. Sasa wewe jifanye fanya hayo mambo.
Ali!
Ali, unaenda wapi lakini? Nakuomba usiende basi, baki. Ambia Sevda, naomba uniache basi.
Ya sana bir şey olursa?
Akaambia kuna jambo za kutokea.
Oğlum!
Wewe na kuhusu nini? Basi sawa. Fikiria kuhusu mwanao. Vipi kuhusu mwanao?
Sevda.
Akaambia Sevda, hebu sikiliza.
Oğlumu düşün.
Sina mtu mwingine yote nayemfikiria katika dunia hii zaidi ya mwanangu. Naomba uelewe hilo. Basi mwamba ilibidi aondoke. Sevda hakuwa na namna nyingine, ilibidi amwache aende. Nilikuwa ninasema kwamba mwe mnawakisi watoto wenu jamani. Mwe mnamwambia kwamba nakupenda mwanangu. Hasa baba, mwambie mtoto wako wa kike nakupenda. Kisi kwenye paji lake la uso, kisi kwenye shavu lake, ili aone vitu hivi ni vya kawaida. Asije akakisiwa na vijana wengine huko masharobaro.
Alafu akaona mambo mbona amazing hivi.
Demek istiyorum ama
Aone vitu vya kawaida.
Neden olmuyor?
Akaambia Yudavadi, najaribu kukupenda lakini naona kama vile haifanyi kazi.
Ben seni sevmek
ben seni seviyorum ama
Amesema mimi nakupenda lakini sio kama hivyo ambavyo unataka.
Tamam, ben de seni senin istediğin gibi.
Akaambia sio nipende kama vile ambavyo unataka.
Bilir misin?
Inawezekana?
Ben seni her türlü severim.
Akaambia nipende tu vyovyote vile.
Arkadaş olsak
Amesema tunaweza kuwa marafiki.
Hayat arkadaşı.
Amesema sio mbaya, tunakuwa marafiki, tunapeana company.
Diyorum Olalım hayat arkadaşı.
Lakini baadaye tunakuja kutengeneza maisha pamoja.
bir şeyden bahsetmiyorum.
Akaambia tunaona tuongee kitu sawa hapa.
Sen de aşk dedin.
Si umesema unanipenda na mimi nimesema nimekupenda.
Ben de aşk. Aşık
Kwa tunapendana. Alimshika mkono.
Hüdaverdi bak.
Yudavadi, sikiliza.
Sana aşık değilim.
Mimi sikupendi wewe.
Ama sen çok iyi bir insansın.
Ingawa ni mtu mzuri sana.
Arkadaş olalım, tamam mı?
Tuwe marafiki tu inatosha.
olalım. Önce
Sawa, tutakuwa marafiki. Tunaanza kwanza urafiki, baada ya hapo unakuwa kampani yangu na tunakuwa pamoja. Mambo yanaweza kugeuka. Basi Ali moja kwa moja alipopele anwani alienda kule ambako anapatikana Blaza Firat, yule mwamba ambaye alikuwa ametoka jela. Ni maeneo haya. Cha kwanza aliamua kwanza ajiweke sawa, maana leo anaenda kufanya mapambano. Sidhani kama huku leo moto utakuwa ni mdogo. Alivaa ile wanaita bullet proof, kuzuia risasi, kikinga risasi. Alichukua mashine zake mbili, bastola fulani hivi, full magazine, akaziweka sawa. Alivyoona amejikamilisha, mwamba anaenda sasa. Huyu anaitwa Ali. Kwanza katua namna hiyo, kibabe zaidi. Mwamba anaingia. Yaani ukijipendekeza tu hapo unayo. Jamaa amejiandaa kwa sababu alikuwa anajua kabisa Ali anakuja, lakini Ali hakujali hilo. Wa kwanza anakuja kampa, alafu zinanyosha hivyo baba, ukitokea tu unayo. Anajaribu bahati yake akachukua hiyo. Kila anayetokeza anapewa. Blaza Firat namwangalia tu, naye ana mashine yake fulani hivi, mashine konki bwana. Hii kikupata ukiamka wewe sijui. Kamuulize Harputa, ilimpata ya mbavu changa ile. Sijui hata yuko wapi saizi. Ali kama kawaida yake, yani wanawapiga zile sehemu ambazo wanapoteza tufahamu.
Bu attığın mermilerin kovanlarını getireceğim sana.
Amesema nakuleta katika kitako cha bunduki na kumimina kweli kweli, yani unijui vizuri. Pilot alikuja naye akamwambia, kaka,
Bir durum mu var?
Gel.
nini tena kinaendelea? Akamwambia pilot, umekuja eh?
Bana gel.
Ni vizuri umekuja muda muafaka.
Gel sana bir avcının.
Nataka nikuonyeshe jinsi gani ya kumuwinda muwindaji.
Abi.
Lakini kaka, mimi nimekuja kusema shukrani kwa kuokoa maisha ya ndugu yangu.
Kardeşim. Ben sana bir
Baada ya hapo mimi nataka kuondoka, sitaki haya mambo niyashuhudie.
işlerde şey ya.
Sikuja kwa ajili hiyo. Alimwambia achana hizo biashara za restaurant. Mimi ndo mmiliki. Nataka ushuhudie hapa. Kuna jambo ambalo nataka ujifunze hapa. Wewe baki tu hapo ushuhudie nini ambacho ninachomfanya huyu jamaa. Pilot hajajua kwamba aliyekuja hapa ni Ali.
Değerlerim biraz dengesiz. Son zamanlarda tam iş.
Mizene, nini kinaendelea?
Babam var yetmez mi?
Akaambia baba amekuwa tatizo kwangu. Anafanya nini tena?
Her şeyime karışıyor Metin.
Ananifungia ndani tu mjomba Metin.
Bir çocukla görüştüm diye pattı.
Yaani muda wote ananizuia nisionane na watu ambao ninawapenda. Zeynep ana ugonjwa fulani hivi. Hatakiwi ahuzunike sana.
Nasıl yaparsın? Sen onu öldürmeye
Wala hatakiwi apate furaha kupita kiasi. Alafu nini ambacho namfanyia Zeynep lakini?
Buna mecburdum.
Anaambia nalazimika kufanya hivyo.
Bir çocukla görüşüyordu.
Kuna mtu ambaye anakutana naye na mimi siwezi kuruhusu hilo.
İzin veremezdim.
Kwa nini?
Ani duygu değişimleri, aşırı sevinç
Umesahau kwamba uliniambia kwamba inatakiwa emotion yake ikae sawa, hisia zake ziwe sawa.
için hayati tehlike
Katika maisha yake atakiwa na huzuni sana, wala atakiwa na furaha sana.
korumak için ne gerekiyorsa
Kwa hiyo siwezi kuruhusu hilo, ndio maana namlinda.
Yanlış anlamışsın.
Anaambia ulinielewa vibaya Mr. Kutbey.
Zeynep'in ben hiçbir fayda.
Hisia zake ni muhimu zaidi, hizo ndo ambazo zinaweza zikamtibu.
Onu kapatmak daha
Anatakiwa awe na furaha. Hiki unachomfanyia unaweza ukampoteza.
çok üzülüp
Unachofanya si kizuri kabisa.
şimdi bu yaptığını hala anlamadıysan ben Zeynep'in başına neler gelecek?
Hatakiwi kuhuzunika huyu binti. Hiyo unamsababishia magonjwa zaidi. Labda ngoja nikwambie kitu, inatosha. Wala huna haja ya kuniambia chochote.
Kurt Bey, rahat bırak.
Mr. Kutbey, mwache Zeynep abaki peke yake.
Zeynep'in sağlığına iyi gelir.
Hisia zake ndizo ambazo zinaweza zikamtibu tatizo lake.
Bunu uzatamazsın ki.
Usimfanye awe mfungwa katika dunia hii. Huyu ni daktari maalumu, daktari wa Zeynep. Ali anazidi kuingia ndani. Mwamba anakuambia anaingia kwa kujiamini kweli kweli. Naye Blaza Firat naye anajiamini. Tushuhudie miamba miwili ikikutana inakuwaje? Kila anayetokea anapewa, kila anayekuja anakula. Hakika aliweza kuwapunguza idadi kubwa sana. Sasa zimeisha, anataka kubadilisha magazine sasa. Akaitwa Holgol. Anajua hapa nimeshaisha. Na jamaa kashamtight, ila anageuka tu. Kampa mtu hadi chini. Okay, basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 168 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice. Twende katika sehemu ya 169.
Değil mi bu yolun sonu uçurumlar kolay.